Kama kuna mwanasiasa maarufu ambaye amesababisha viongozi wengine wale ambao wamekaa mamlakani kukosa usingizi, sio mwingine ila tu ni kiongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi, Edwin Sifuna. Sasa hatimaye Sifuna ametangaza kukinukisha tena, na sasa hivi ameandika katika mtandao wake wa kijamii hivi vile naenda kukusomea. Ameandika hivi: next tunachachisha Homa Bay. Homa Bay County Linda Mwananchi tour Sunday 16th August 2026. Edwin Sifuna ameamua kukinukisha kupitia vuguvugu la Linda Mwananchi. Ametangaza hizi ngoma ambazo mnadhani ni za serikali jumuishi, ODM na UDA, ODM ikiongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed, na UDA ikiongozwa na Ruto na Kindiki na wengine. Mnadhani ngome ya serikali jumuishi hiyo mnasema ni Homa Bay, Migori, Siaya na sehemu zingine. Sasa Edwin Sifuna ametangaza kutua katika kaunti ya Homa Bay tarehe 16 mwezi huu ambao tumeanza sasa hivi wa 8. Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye amekubalika kote nchini. Ndio maana unapoamka, unapolala, unapotembea, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, imetanda kila mahali. Huyu Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa ODM kitaifa ndiye amekuwa akirusha mashambulizi, makombora makali kwa Edwin Sifuna. Wakaenda wakakaa huko Mombasa na kina Oburu Odinga na kina Junet Mohamed, sijui waliamua kivipi wakamung'oa Edwin Sifuna kutoka chama cha ODM hasa kwa uongozi kama katibu mkuu. Sifuna amekubalika kila mahali. Sasa anaingia ngome hiyo mnasema ni ya serikali jumuishi, kwa sababu Gladys Wanga anapolala, anapoamka, akishika kipaza sauti ni kutangaza sisi tuko kwa serikali, tumekuwa katika mrengo upinzani muda mrefu sasa hivi, na akina Oburu Odinga anatangaza yeye tumeingia kwa serikali hii kupitia dirisha, sasa hivi tunaenda kupitia kwa mlango. Sifuna anakinukisha, amesema atafika Homa Bay na kikosi chake kizima, akina gavana wa kaunti ya Siaya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini na kuomba tu unapoendelea kutazama, ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele, na kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole. Asante kwa kutii ombi langu, na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Sasa imeamuliwa Edwin Sifuna na kikosi chake kizima, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, akina Godfrey Osotsi, Babu Owino, Anthony Kibagendi, Richard Onyonka, wote na wabunge wengine wale ambao wanaunga mkono vuguvugu hili la Linda Mwananchi watatua katika kaunti ya Homa Bay. Ni siku ngapi? Siku ngapi hapa zimesalia? Ni 14. Kwa hivyo ni majuma mawili watafika katika kaunti ya Homa Bay. Hii inatuonyesha nini ama inamaanisha nini haswa katika siasa za Kenya? Sifuna anaenda kutest waters politically katika kaunti ya Homa Bay. Najua kuna vitisho zingine ambazo zilikuwa zinatolewa. Mnakumbuka akina Sam Atandi wakitangaza Linda Mwananchi hawawezi kufika katika kaunti ya Kisumu, si walifika? Wakajaza kila mahali. Nikaona hata mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Homa Bay Ruth Odinga akisema huu ndio mkondo ama hii ndio njia ambayo inastahili kufuatwa. Akaandika katika mtandao wa kijamii. Wakasanya, wakajaza, wengi watu walijitokeza. Hata ungerusha sindano kutoka juu haingeweza kuanguka kwa ground, kwa sababu kulikuwa na watu kila mahali.
Hivyo ndivyo hali hii inaenda kushuhudiwa katika hiyo ngome ambayo mnasema ni ya ODM ama ya serikali jumuishi Homa Bay. Sasa sijaona Gladys Wanga akizungumzia hilo, amejificha, hajazungumza kufikia sasa. Unajua, nashangaa sometimes hata James Orengo anaamuka anasema leo ninaenda Homa Bay. Si alienda Homa Bay? Kwa hivyo kuna vita kati ya ODM na Linda Mwananchi. Natarajieni wakati wowote kuanzia sasa Linda Mwananchi kitatangazwa kuwa chama. Ni vuguvugu, ni muungano, lakini sasa kitatangazwa kuwa chama kwa sababu imethibitishwa kwamba wako na chama chao cha kisiasa, na chama hiki ni Linda Mwananchi, hakuna jina lingine. Kwa sababu walifukuzwa kutoka ODM, walikataa kupiga makofi, walikataa kuweka magoti chini, walikataa kuinamia serikali jumuishi, wakasema liwe liwalo liwalo na liwe. Zile siasa ambazo tulianzishwa nazo kupitia hayati Raila Odinga ndizo tunaendelea nazo. Ndio maana sasa hivi Edwin Sifuna amekubalika. Akaenda Nakuru akajaza, akaenda Tononoka Mombasa akajaza, akaenda Narok hivyo hivyo akajaza, akaenda Vihiga akajaza, Amalemba Kakamega akajaza, kila mahali Kisumu, kila mahali, kila mahali. Sasa hivi akimalizana na Homa Bay anaweza enda kaunti zingine. Amemalizana na Kisumu, maybe aende Migori, maybe Siaya washafika tayari kwa sababu uwepo wa James Orengo. Sasa wanastahili kwenda bonde la Ufa huko juu, kwa sababu mliona jana mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nandi Hills ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA, chama tawala, nyumbani mwake Ruto, yule Bernard alifukuzwa, akaambiwa hapa ni one term, one term, kila mahali, kila mahali ikatanda. Sasa hapa ndio Edwin Sifuna, na wewe Sifuna kama unatazama ama mwenzako mwenye mnafikiana, ukimalizana Homa Bay enda bonde la Ufa kwa sababu umekubalika kila mahali. Natangazeni chama chenu tayari kwa sababu wengi wataungana. Ndio maana tumeona hata Jubilee watu wanaendelea kuondoka, wanaingia vyama vingine vya kisiasa, kumaanisha Jubilee nayo huenda itazama. Kwa hivyo Edwin Sifuna ameamua kukinukisha kwa kutembea zile ngoma ambazo zinadaiwa kuwa za chama cha ODM, na tutaona nani sasa msemaji, nani anazungumza, nani mwenye nguvu za kisiasa kwa kujaza, sio wala ambao wanalipwa. Organic crowd itahudhuria. Najua ukiona mkutano ambao watu wamevalia t-shirt za chama husika, kofia za chama husika, jua tu huo ni ufadhili umetolewa ndio watu waingie hapo. Lakini organic crowd, kila mtu anakuja na nguo yake. Kama ni mimi Omokenya, nakuja na suti yangu ama na t-shirt yangu. Na Homa Bay tukutane tarehe 16, tutakuwa pale live, tutaleta analysis hii live kutoka kwa uwanja. Liwe liwalo, liwalo na liwe. Na hiyo haimaanishi naunga mkono Linda Mwananchi ama naunga mkono serikali. Mimi niko hapa katikati, hata nikisikia Ruto amefika hapo Homa Bay na mimi naweza enda, kwa sababu penye nipo sio mbali sana, naweza enda. Kutoka hapa Nairobi 6 hours tumefika. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, subscribe na washa kengele, sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.